Niliyokuwa nasoma, mwalimu wangu alinifundisha kwamba mahali popote, katika kundi lolote, katika mkusanyiko wowote, mahala popote pale, iwe ni mahali pa kazi, iwe ni shirika, kampuni, serikali, chochote kinachoanzishwa, chochote kinachofanywa ama chochote kinachosemwa, yani chochote kilichopo inabidi kijibu maswali haya matano. Maswali haya aliyaweka 5W and 1H, akimaanisha 5W anamaanisha what, who, when, why, where. Halafu 1H anamaanisha how. Kwa Kiswahili tutasema nini, nani, nini, what, nini, who, nani, when, lini, why, kwa nini, where, wapi, how, kivipi. What, nini anamaanisha subject ama subject amba the spoken subject ama object ama action. Yani ni kitu gani, jambo gani linalohusika ama linalofanyika, tukio gani, mpango gani upo, nini kinaendelea, what. Halafu who, katika hilo jambo nani anahusika, nani anahusika, mtu ama watu waliohusika